Wakati huo huo, klabu ya Simba imetolea ufafanuzi tuhuma ambazo zinaelekezwa dhidi ya kocha msaidizi wa klabu hiyo Selemani Matola kwamba anaihujumu klabu hiyo. Na katika siku za hivi karibuni mashabiki wa Simba walinukuliwa wakieleza kwamba Selemani Matola ni kirusi katika kikosi cha Simba, kwa maana ni mtu ambaye anaihujumu timu na akiwahujumu pia na makocha wa kigeni ambao wanakuja kukinoa kikosi hicho. Sasa uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally ametolea ufafanuzi juu ya shutuma ambazo zinaelekezwa kwa Selemani Matola.
Kweli kumekuwa na lawama ambazo zinaelekezwa moja kwa moja kwa kocha wetu Selemani Matola. Hazina msingi lawama. Mtu anakwambia tu haiwezekani makocha sita wameondoka alafu yeye amebaki. Kuna ubaya gani kama mtu anatimiza wajibu wake anakuwa ndani ya Simba? Tujiulize hii leo makocha wangapi wameondoka Simba, Mkude yupo. Maanake kama mtu anatimiza wajibu wake, anafanya kazi yake ipasavyo, hakuna kocha, hakuna sababu ya kumuondoa. Lakini kama angekuwa na hiyo shida Matola, makocha wote ambao wanakuja, kila mmoja angekataa kufanya kazi na Matola. Lakini makocha wote wakija wanamkuta Matola na wana appreciate kufanya kazi na Matola. Kwa sisi kama uongozi wa Simba tunasimama na Matola na tunaamini kwamba Matola ni mtu sahihi kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Ni mtu ambaye anatengeneza ile stabilization ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia sasa hivi benchi letu lote la ufundi ni jipya, na lazima uwe na mtu mzoefu ndani ya benchi la ufundi. Mzoefu ni Selemani Matola. Matola anaongoza benchi la ufundi kwa uzoefu wake, lakini vile vile anawasaidia na walimu kwenye mechi mbalimbali ambazo zinaendelea. Mwalimu Zoran Maki ni mgeni Tanzania. Ukimchukua ukienda naye Sokoine, anahitaji zaidi akili ya Matola kuliko mtu mwingine, kwa sababu Matola ameishi pale Sokoine. Ukitoka hii leo mkienda Mkokwani Tanga, mwalimu hapajui Mkokwani Tanga, anayepajua ni Selemani Matola. Anamtegemea zaidi Selemani Matola kumwambia hapa tunafanyaje. Kwa hiyo mimi niseme na niwaambie wana Simba ya kwamba kama uongozi tunasikitishwa na tuhuma zao, tunahuzunishwa na lawama zao. Hatuwakatazi kulaumu na kushtumu, lakini ikiwa too much inaumiza na inamkatisha tamaa hata Matola mwenyewe ambaye anafanya kazi kubwa ndani ya klabu ya Simba. Mimi niwaambie wana Simba kwamba Matola ni kijana wetu na bado tuna mpango mkubwa sana na Matola na bado tuna ndoto kubwa sana na Matola. Tunawekeza fedha nyingi na muda mwingi kwa Matola kuhakikisha kwamba inafika siku Selemani Matola anasimama kwenye benchi la ufundi kama head coach wa klabu ya Simba. Lakini hatuwezi kufika huko kama tutakuwa tunamtukana, kama tunakuwa tunamdharau, kama tunakuwa tunamshutumu. Kwa mimi niwaombe wana Simba kwamba tujifunze kuheshimu vya kwetu, tujifunze kupenda vya kwetu. Sisi uongozi tunaona kama kuna shida, kama Matola atakuwa na shida, niwahakikishie wana Simba haitofika hata asubuhi tutamtimua. Lakini kwa sasa tuna imani naye, tuna uhakika na kazi yake anayofanya, na tunaomba wana Simba watuamini. Sisi viongozi hatuwezi kumweka mtu pale ambaye anaihujumu klabu, ambaye anaidhofisha klabu. Yoyote ambaye unamuona ndani ya Simba tumemwamini na tunaamini kwamba anachokifanya kina msaada mkubwa na Simba. Na niweke wazi tu hili ambalo limetokea, yako mengi yametokea, lakini hili la safari hii limemsononesha Matola mwenyewe binafsi. Nilizungumza naye akiwa very down, akiwa very disappointed, na akasema anafika wakati na mimi kama binadamu nachoka. Niwaambie wana Simba, kama tunamchosha kocha wetu round ya kwanza hii, huku wa 30 tutafika tukiwa katika hali gani?
Haya, huyo ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, coach msaidizi wa klabu ya Simba Selemani Matola ambaye amekatishwa tamaa, anaonyesha kukatishwa tamaa na shutuma zinazoelekezwa dhidi yake kwamba anaihujumu timu. Wakati huu viongozi wa Simba wanaendelea kumwamini kwa sababu Matola na historia pale Simba ni
Ndio, tangu akiwa mchezaji mpaka kocha sasa hivi.
amechezea Simba kwa mafanikio. Lakini hii doubt ya mashabiki inatokana na nini, George?
Mazingira yaliyozoeleka huwa yanachosha, Michael. Hata wewe mwenyewe ukikaa sehemu kwa muda mrefu pia huwa aidha wewe mwenyewe unachoka ama wale ambao wanaofanya kazi ama wanaokuona wanachoka. Kwa hiyo basi unatamani tu kuona kitu kipya.
Nakumbuka George, kuna kipindi Simba ilipokuwa inapata matokeo mazuri, kuna mashabiki walikuwa wakipiga kelele kwamba Selemani Matola anafaa kabisa kupewa jukumu sasa la kuiongoza Simba kama kocha mkuu,
Ndio. Yes. Ndio.
Sio
lakini inapopoteza, kwa nini kunakuwa na lawama za namna hii?
hata sio mbali sana. Ni msimu uliopita wakati Pablo Franco ameondoka. Matola kaongoza karibia mechi sita, mechi tano plus. Na wakasema Matola apewe timu.
Apewe.
Anatosha.
Hao ndio mashabiki duniani kote walivyo.
Nitarejea.
NBC Premier League.